Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kwa sisi tuko radhi, sisi tuko radhi hata tuchezeshwe, yani sisi tuko 11, wao hata wacheze 12, 13, 14, sisi tuko radhi kwa sababu tunachotaka kila mtu afurahi.
Kinakola wale.
Hizi media zanipigia simu kweli leo. Ninachotaka ni kwamba kila mtu afurahi kwamba leo wamekuja kucheza soka, wamekuja wapate ushindi, umenielewa? Kwa hiyo sisi tuko radhi kikosi chetu kiwe na watu 11. Wao wakiamua kuingia 15 sawa, 18, hata wakiamua kucheza 22, vikosi viwili, kikosi ni kimoja tu. Hatuna shida. Ila wajipange, ukuta wa safari hii ya Benin ikasome chuo kikuu.
Ukiachia Mohamed Ouattara, lakini watu wanahisi ama wanaona Simba ina wachezaji wengi wa kigeni. Jicho lako linaona wachezaji gani wanaenda kutupiwa virago na kufungula milango ya kwaheri?
Mimi yeyote atakayeachwa hewala sawa, lakini sijui nani ataachwa, maana wote tutawataka. Lakini sasa si lazima wote mmoja wawili wapungue, sijui watatu. Lakini atakayeondoka sawa, tutamshukuru, kama ni Kagere, kama Mugaru, kama ni nani yule kiungo katikati, Tado Lwanga, yoyote atakayeondoka. Alhamdulillah, tunawashukuru, wamefanya kazi kubwa. Tunashukuru miaka 4 wametuleta ushindi, tunashukuru robo finali wamepambana kwa ajili yetu. Tunashukuru. Yaani yoyote atakayeondoka roho zitatuuma, lakini hamna namna, kafu ndo wamefanya, wameleta hizo sheria. Ingekuwa hizo sheria zipo, kuna watu wangekufa mwaka huu. Sisi hatusajili mafaza, hatusajili wastaafu, watu waliokosa timu miaka 8 wakaja kupata timu. Yaani wewe ukiwa mchezaji mpira kote zunguka, ukitaka kustafu mpira njoo Yanga uje kula pensheni lako. Maana wale wenzetu ndo wanasajili mafaza. Kwa hiyo mimi binafsi yangu, yeyote atakaondoka, japokuwa tunawapenda wachezaji wetu wamepambana, tulikuwa nao, roho zitatuma, lakini hamna namna, sheria za kafu ndo zinataka hivyo kwamba wachezaji wa kigeni wawe 12, hakuna jinsi.
Inasemekana kwamba amemleta Ouattara kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu ya kuzuia watu wasiteteme. Kwa maana tumeona katika safu ya kutetema wameongeza watu
Una adabu. Una adabu kweli? Yaani wewe jamaa adabu huna kweli. Kwa hiyo sisi tumsajili Ouattara kwa sababu ya kutetema. Alikuwa Ouattara hayupo, alikuwa anatetema, katetema wapi? Hebu niambie.
kwenye ngao.
Ukiachana na ngao kwenye ligi katetema wapi?
Hajatetema.
Sasa unaniambia tumsajili Ouattara kwa sababu ya mtu mmoja ambaye Tobarabi katetema mwaka mzima na hakuna alichoambulia zaidi ya kigoli chenyewe tu kile. Unataka kumwambia sisi tumeleta watu eti kwa sababu ya yeye? Sisi hatutaki roho mbaya bwana. Umenielewa? Sisi hatujamleta wewe kwa sababu ya kitu fulani. Sisi tumemleta Ouattara kwa sababu sisi tunataka kufika malengo makubwa ya klabu bingwa Afrika. Lakini msitufanyie eti tule tunasajili wasajili kwa sababu ya kiumbe kimoja ambacho kimetetema mwaka mzima, kilichoambulia ni kigoli kimoja tu. Hakuna chochote alichokifanya. Na kutetema kote kule wakaona basi tumpoza sija akajinyonga bure, tumpe goli hili ambalo kawafunga timu ambayo imeshuka daraja. Sasa unataka jamani, hali mzuri, hebu kwa na adabu bwana shehe. Kwa na tuheshimiane kidogo ndugu yangu. Tunaheshimiana, usifananishe pilau na kande tafadhali. Usifananishe biriani na ugali wa mhogo tafadhali. Tunakuheshimu bwana. Tuheshimiane.
Okay. Si kwa ubaya. Lazima tuheshimu mamlaka ambayo tunafanya nazo kazi.
Ndio.
Binafsi ulipokeaje taarifa ya kusikia Haji Sunday Manara amefungiwa miaka 2 na kupigwa faini ya milioni 20? Milioni 20 unajua nyingi, jua kali jamani.
Kabisa.
Kiwanja, nyumba unapata milioni 20.
Ni kweli, kweli kabisa.
Umepokeaje taarifa hii?
Mimi niliposti nilifurahi. Mimi sina mbambamba shehe. Mimi sina habari za black and white, no. Mimi ni black and white. Ukizingua na kupaa, ukikasirika sawa, mimi nimefurahi. Yaani kutoka moyoni, mimi sio mnafiki. Nimefurahi, lakini kwamba ndugu yangu ajifunze. Yule kaka yangu jamani kanisupport. Lakini ajifunze, Haji kazoea kuparamia watu. Hivi vitu si vizuri. Yeye ana brandi kubwa, lakini brandi yake haichafua mwenyewe, ajaribia mwenyewe kwa sababu tu ya kujiona yeye ndo mwenye power kwenye hili soka la Tanzania. Ajifunze. Mimi binafsi nimefurahi, lakini nimeona ataka kukata rufaa. Akate rufaa kama atashinda hewala. Lakini nachomuomba ni kwamba achukue hii kama sehemu ya kujifunza. Sio kama haja kufungiwa. Alifungiwa wakati yuko Simba, Maliza alimfungia. Akaja nanio akamfungulia. Umenielewa? Lakini sasa safari kafungiwa tena. Miaka hii, lakini mimi bado adhabu ndogo hiyo, miaka miwili michache. Hata kwa pigwa hata 5 hivi, mitano fulani hivi, miaka.
Tema mate chini bwana.
Sasa miaka miwili hata mtoto hajaota meno, yani adhabu gani? Si za kudharauliana mamlaka. Mtoto hajaota meno na unampa miaka miwili. Yaani amkoromea rais hadharani. Alafu unasikia kuna yale mashtaka kwamba eti kaenda na sigara. Kakangu yule ana vituko Tobarabi, sigara ilikuwa ya nini? Hebu tuulizieni, sigara kaenda nayo ya nini pale jukwaani?
Na kibiriti cha gesi.
Na kibiri cha hata sijui alikuwa anataka kumripua rais, sijui nia yake ni nini. Haji jamani, ndugu yangu ana nongwa yule. Ila mimi kusema kweli, tukio, si, to be honest, Sitaki kuongea habari nikaonekana mnafiki wa roho. Yaani mimi nilivyosikia kuna mkutano wa kamati ya maadili nika turn notification on. Nikajua hapa kuna mtu aenda kupigwa mtama. Mtama, lakini sawa. Mimi nilipopokea taarifa na nilipost nilifurahi. Umeona? Lakini sasa hivi namuonea huruma. Umeona, namuonea huruma ndugu yangu jamani. TFF tunaomba mumsamehe, japokuwa mamlaka haipingwi, mamlaka haipingwi. Ila tunaomba mumsamehe ndugu yetu arudi tena, japokuwa yeye akishinda kwamba Haji naye akiomba msamaha anaomba kama aombi, yani aomba msamaha mara, yani aeleweki, yani anyooshi maelezo, aomba msamaha kama aombi. Shida sasa sijui nini, ashindwa kuonyesha jamani mimi nimekosa ndugu yenu nisameheni. Mara oh, kama ninakosa sawa, nyoosha maelezo ndio shida yake. Lakini kama rufaa yake mimi naombea rufaa yake ishinde. Umenielewa? Naomba rufaa yake ishinde. Lakini ile taarifa kuambiwa tu kwanza kafungiwa, nilipokea vizuri, nilifurahi. Bwana unafiki unao mbaya bwana, nilifurahi bwana na nyie.
Lakini tumeona Yanga wameposti barua yao kusema kwamba tuko pamoja na Haji na hawajaridhishwa na hukumu iliyotolewa, nahisi kama zimetumika ili Haji kupewa hukumu hiyo.
Posti. Tena kaonelewa huruma sana bwana, miaka miwili, milioni 20. Kaonewa huruma bwana. Hapa kwa sababu ujue kanuni yasemaje, ujue nilivyosoma mimi. TFF nao kumbe wana haki ya kukata rufaa bwana, kwamba kama adhabu ndogo. Sasa hapa ndugu yangu kuna shughuli. Sasa tuangalie, lakini mimi ninachomwombea rufaa yake ashinde, lakini aombee TFF nao asije akakata rufaa. Maana akikata rufaa itakuwa vita juu ya vita, itakuwa shughuli pevu, wenyewe wasema shughuli pevu. Wewe Wadigo si twasema ukimgwira na kugwira, ukiricha na kuricha. Sasa aje yeye kawagwira TFF. Shughuli anayo. Mimi simuombei akate rufaa, rufaa yake ikataliwa, ikubaliwe na ashinde. Umenielewa? Lakini kuna ukweli, tuongee ukweli, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, nimefurahi ile taarifa ya kusema Haji kafungiwa miaka miwili, nimefurahi. Ila sasa hivi namuonea huruma, arudi tu. Naamini kabisa atakuwa amejifunza. Msameheni jamani. Shida ni kwamba Haji naye msamaha wake haueleweki. Ukiomba msamaha shehe, omba msamaha ulionyooka. Sasa omba msamaha kama uombi, sasa unaonekana kama jeuri. Umenielewa? Hakuna mtu ambaye yuko juu ya mamlaka, na tunaomba masuala ya mpira asiingiliane na siasa. Tuwaona kuna watu watakaingiza habari za siasa kwenye mpira. Hatutaki. Mpira ni mpira, siasa ni siasa. Mpira una waziri wake. Na waziri siku hiyo alisimama kwenye usiku wa tuzo. Alisimama akasema swala la utovu wa nidhamu hawezi kulikubali. Umenielewa? Kwa hiyo mamlaka inapofanya maamuzi, tusitamani kuona watu ambao wanaingiza siasa kwenye mpira, hatutaki. Acheni mpira ujiongoze na viongozi wake wa mpira. Acheni siasa ibaki kama siasa. Msituletee siasa kwenye soka.
Unaamini kukosekana kwa Haji katika miaka hiyo miwili katika sekta ya usemaji watu wanahisi kama itasheki hivi, jicho lako linaonaje?
Sheki vipi? Sheki bodi, sheki ipi ndugu yangu? We bwana, walikuwepo wasemaji kibao, wakina Jelimuro walikuwepo wasemaji kabla hata kuja yeye. Simba ilikuwepo, Yanga ilikuwepo, mashabiki walikuwa waenda uwanjani, vurugu zilikuwepo. Wakati Simba watu wazimia uwanjani, sidhani kama Haji alikuwa msemaji. Watu wazimia uwanjani nani Haji alikuwa, nakumbuka Haji alikuwa nani Ostaz mpiga madufu pale kwa Kariakoo. Alikuwa hana kazi ya usemaji. Haji katumia brand ya Simba kujibrandi. Umenielewa? Umenielewa? Yaani Haji, lakini cha kushangaza hiyo hiyo Simba haitukana leo, ambayo ndio imemfanya kawa Haji Manara leo.
Sasa yupo kazini.
Sawa iko.